Ni mbaya kiasi gani? Nyinyi mwezi kuchukua hatua kwa sheria yenu na ati mnamchapa na viatu. Hiyo naye ni mbaya. Hiyo naye ni mbaya kuchapa mtu kama rais. Mungegoja kwanza atoke kwa kiti. Hapa naye hiyo ni mbaya sana, imeniuma. Hiyo naye imeniuma. Sasa nyinyi mwenyewe mko na hatua gani ya mtu anaenda kuongea pale na nyinyi mwenyewe mnachukua viatu mnampiga? Hata kama mtu ni mbaya. Hata kama mtu ni mbaya kiasi gani, mnamuonyesha ujinga yenu. Hiyo ni nini sasa? Hiyo ni nini? Hata kama yeye ni mbaya, mungemngoja kwanza yeye mwenyewe atoke kwa kiti. Si ati yeye mwenyewe mnamchapa na viatu. Na huyo mtu mwenye amefanya hivyo inatakana achukuliwe sheria. Huyo mtu mwenye amechapa kupiga rais kwa mkutano, hiyo inatakana apigwe na apigwe na ashikwe. Ashikwe jio naye ni mbaya. Mimi sijaiona rais mwenyewe amefanyiwa hivyo. Hata rais mwenyewe amekaa karibu wanne sijui watatu. Sijaona kama mtu hapo naye ni mbaya. Na huyu mtu mwenye amefanya dhambi hiyo maneno kama hiyo inatakana achukuliwe sheria. Hiyo kitu ni mbaya. Hiyo ni mbaya, hata sijaona hiyo kitu kama imenifurahisha. Hiyo kitu ni mbaya sana. Hata kama mtu ni mbaya, hata yeye ni mbaya kiasi gani, lakini si ati nyinyi anaongea kwa mkutano na nyinyi mnaenda kumchapa na kiatu. Hiyo ni kukosa heshima. Hiyo naye ni kukosa heshima. Haya, natoka hii agenda. Nataka kwenda kwa hii agenda. Huyu MP huyu mwenye alikuwa nini? Huko kwenyu ni wapi?
Kasipul Bondo Were.
Kasipul Bondo Were. Sasa mimi nauliza watu, mimi nataka kwa Omondo Were, sijui ni Omondo Were.
Ong'ondo Were.
Huyu mnasikia huyo Bondo Were, hata kama mtu ni mbaya, jamani, hii sheria imekuwa aje? Hii tutasema hii Kenya yetu tunaenda namna gani? Sasa hata kama mtu ni mbaya, ye ni mbaya kiasi gani? Si ati nyinyi mwenyewe mnaenda kumngoja, bati nyinyi mwenyewe mnamuua. Hata kama alifanya, bati yeye mwenyewe mlishaona kama yeye mwenyewe anaua watu. Mimi nimesema na nimesema kama mtu mwenyewe ni mbaya na nyinyi mwenyewe mlijua yeye ni mbaya. Si mungekosa kumpea hiyo kura yenu, mungekosa mtu mbaya, mungekosa. Na kwa nini mlikuwa mnampea kura? Mtu amekaa karibu time tatu, sijui amekaa time sijui mbili ama tatu. Na sasa nyinyi mnataka kusema ati yeye ni mbaya. Hiyo naye ni uongo. Hiyo nyinyi nataka kutoa nyinyi hapo, hiyo naye ni uongo. Mtu hawezi kukaa kwa kiti ati time tatu alafu mnarudi mnasema ati yeye ni mbaya. Yeye ni mbaya, kwa nini mkusema? Hiyo masaa hiyo alikuwa anataka MP na akasimama MP, kwa nini mkusema huyu mtu ni mbaya tusimpe kura? Hiyo nataka kutoa nyinyi Wajaluo, hiyo ni mbaya sana. Mtu kusema ati kama mtu amekufa ndio mnaanza kusema yeye ni mbaya. Yeye ni mbaya nini? Huyu yeye nani huyu ni mbaya, huyu MP ni mbaya na nini?
Ong'ondo Were.
Ong'ondo Were ni mbaya na nini? Saa ile mlikuwa mnampea kura, kwa nini mkujua Ong'ondo Were ni mbaya? Sasa saa hii ndio amekufa ndio mnasema hiyo sio, hiyo ni ukora. Na hiyo natoa nyinyi hapo, hiyo ni mbaya. Mtu akisha kufa ndio mnaanza kusema bati oh, alikuwa mbaya, alikuwa mbaya na nini? Na nyinyi mwenyewe ndio mnampea kura. Sasa mimi nataka kusema mnachukua mtu mbaya, kwa nini mnachukua mtu mbaya mnampea kura? Badala mungechukua mtu mzuri mumpea kura. Hapo huyo Ong'ondo hakukuwa mbaya. Na Ong'ondo mwenyewe nikiona masera yake naona yeye alifanya kazi vizuri. Na akasaidia wamama, akasaidia wajane, akasaidia watoto mwenye wana school fees na akaleta maendeleo huko. Ong'ondo alileta maendeleo huko. Sasa saa hii akikuwa amesaa kufa ati mnasema yeye ni mbaya. Yeye ni mbaya namna gani? Natoa hiyo na hiyo ujinga. Yeye ni mbaya nini? Mtu kama ni mbaya Mungu ampea kura. Na Mungu ampea kuwa MP hapo. Ati mtu akisha kufa ati mnasema yeye ni mbaya, yeye ni mbaya. Yeye ni mbaya nini? Mtu kwa kiongozi kama umeshajua kiongozi ni mbaya, hakuna kiongozi unampea kura na umejua tabia yake ni mbaya. Ong'ondo alikuwa mzuri. Tena huyo kama mtu kama huyo ndio mkali, natakana kuwe mkali kama mimi. Ong'ondo alikuwa sawa. Watu wanatakanga tu watu nyepesi nyepesi ndio watu wanapupuliwa kwa maji. Ong'ondo alikuwa sawa. Natoka hii agenda. Nataka kwenda kwa hii agenda ya huyu Bibi Ong'ondo. Pia nimesikia kisalia. Amesalia ati maisha yake iko hatarini. Tafadhali serikali mwangalie huyo mama. Huyo mama juzi ameongea ati maisha yake iko hatarini. Tafadhali mwangalie huyu Bibi Ong'ondo. Mwangalieni Bibi ya Were amesema, na nyinyi mwenyewe saa ile alikuwa ameshasema maisha yake iko hatarini. Ni nini, sheria gani mmeshachukua? Mmeshachukua sheria gani kusaidia huyo mama? Ama mnataka huyo mama pia kufe ndio mrudi mseme bati oh ilikuwa oh ilikuwa oh. Tafadhali angalieni maisha ya huyo mama, maisha ya huyo mama ako hatarini sana. Asi mkusema bati huyu mama juzi amelia hapa ati hata yeye mwenyewe maisha yake iko hatarini. Badala muangalie huyu mama, muangalie huyu mama. Mnataka kusema kitu kifanyikana ndio mwanze kusema bati oh, ati oh oh. Sisi tutaangalia oh oh. Tutaangalia watu maisha imekuwa aje, mnataka kuishi na watu namna gani? Ama sisi kura yetu ni kucheza tu kwa kucheza tu na mtaki kuangalia wananchi. Mtaki kuangalia wananchi kama wanaumia. Mnataka tu watu waumie ndio muende baadaye muende kusema ati oh imekuwa oh imekuwa. Hii serikali ya sasa hii naye ni mbaya. Hii serikali ya sasa hii Saa hii ni mbaya, saa hii serikali ya saa hii. Na mimi nataka kusema hii serikali yetu saa hii mwenye ako kwa kiti, tafadhali angalia wana Kenya. Angalia wana Kenya, uangalie vile penye sisi mwenyewe tunaenda, penye watu wanasikia malilio, penye sisi mwenyewe tuko na uchungu. Nataka kutoka hii agenda. Naongea, nataka kuongea agenda kidogo. Nataka kusema saa hii sisi nimeona maviongozi wanajifanya jifanya. Saa hii maviongozi wametoka kwa kiwanja. Wengine wametoka ati wanataka OMP, wengine wanataka MCA, wengine wanataka nini. Na mimi nataka sitaongea, sitataja jina ya mtu. Nataka kuongea tu mwenye atasikia tu nikiongea kwa, si hata nataka kutumia na jina mtu. Mimi nataka kusema hawa maviongozi mwenye saa hii wanataka kusema mtu anataka kutoka kwa MCA, anataka kuenda kwa MP. Mimi nataka kuuliza kazi gani umefanyia wana Kenya? Na kazi gani umefanyia wana Kenya? Saa hii na chati umesema tunatoka kwa MCA. Wewe mwenyewe unataka kuenda kwa, hebu jiangalie ni kazi gani umefanyia raia. Sitataja jina mtu, yeye mwenyewe amejulikana kazi gani amefanyia wana Kenya. Saa hii sisi mwenyewe tutaangalia hiyo ujinga yenu na hiyo pumbafu yenu hiyo. Sisi tutaangalia mwenye amefanya kazi, mwenye ameenda na ajenda vizuri, mwenye amekaa na sisi, mwenye ameona ajenda yake, tunaona sera yake, ndio sisi tutafuata. Sisi tutafuata mapumbavu mwenye wanaenda hakuna mahali wanapeleka sisi. Hao wenyewe wanataka MCA, wanataka MP ya kuye mwenyewe kupora inji. Na wamesaa pora inji tena, bati watu wanataka kusema mwana Kenya, tafadhali muangalieni watu mwenye tutapea kura, muangalieni kwa makini. Si mtu tu mtoka tu from where mtu ametoka Nairobi but yeye anakuja kuongoza watu hapa. Na ni mtu kumbe sijui amesaa huko watu wamemkataa huko penye amekuwa. Ati huko anataka kujifanya tena anataka kuja huku Rwanda kusimamia watu. Ati kukua MP. Wana Kenya tafadhali muangalieni. Angalieni wana Kenya na muangalie sisi penye tunaenda. Mimi nishasema na mimi nimesema ajenda yangu mimi mwenyewe nitasimama na mtu mwenye, mimi nitasimama na watu wawili ama watu watatu. Mimi nitasimama na governor, mimi nitasimama na senator na nitasimama na MP. Hao watu watatu ndio mimi nitasimama nao na women rep. Na mtu mwenye atakuwa anataka mimi nitembee na sera yake, niongee kwa ajenda yake, niongee kwa sera yake. Sisi mwenyewe tutakaa na meza na 30,000 ama 40,000. Mimi siwezi kujifanya bimuta na nidanganya na 1,000 ati 500. Anaona kama mimi ni 500. Yeye mwenyewe akisaenda kukaa hapo, wewe mwenyewe ajui hata sura yako, ajui hata wewe mwenyewe unapitia mangumia gani. Mimi mwenyewe nimesema mtu mwenye kama ni governor, yeye ni senator, yeye ni MP, yeye ni human rep. Hao watu watatu ndio mimi, watu wanne ndio nitasimama nayo. Mwenye tutaongea na ajenda yake, anasema nataka ni sera yake na nataka nimuuze sera yake ajulikane. Huyu mtu tutaongea na yeye na 40,000 ama 50,000 ama akinijengea kakota ni sawa, lakini watu mwenye unasaidia mtu na yeye mwenyewe aone anataka kukudanganya na 500, anataka kukudanganya na 1,000, hiyo pesa yake kae nayo huko. Kwani akikaa na hiyo pesa yake, kwani sitakosa kukula? Sitakosa kupumua? Ye mwenyewe watu mwenye mnataka kudanganywa hapa na 500 ndio hii wamefika, ni miaka tu hii. Hii miaka tu ndio tunangoja. Hao watu wanataka kukuja kama wanakaa walafi, wanataka kudanganya watu. Na unadanganya tu na 300 tu, na mtu mwenyewe anakisa kukuwa kiongozi. Ye mwenyewe ajui wewe. Ye mwenyewe hatajui sura yako, ajui unakaa aje, ajui unapitia mangumu kiasi gani. Na hao wakisapewa kura, ndio hii wanaanza kuhama, wanakaa Nairobi. Sijui Nairobi ndio mlipewanga kura huko. Nairobi ndio mlipewanga kura na wana Kenya. Wewe muache hiyo ujinga. Mtu mwenye akishachaguliwa area yake akaa huku area yake. Si ati Nairobi ndio unaenda kuishi huko. Kwani Nairobi ndio ilikupea kura? Nyinyi nataka kuona sana sana ma MP. Nyinyi mnakuwa na ujinga sana sana ma MCA. Nyinyi mko na ujinga sana. Mkishapea kura mnaenda kuishi Nairobi. Kwani Nairobi ndio ilikupea kura? Ama mama yako ndiye alikupea kura? Wacheni hiyo ujinga. Mtu mwenye akishapewa kura anakaa hapa area yake. Si ati unaenda kuishi Nairobi. Kwani Nairobi ndio ilikupea kura? Asanteni. Kwa majina naitwa Mary Apio, wakazi hapa Nakuru, tuko kwa bunge wananchi hapa Shaba. Tunatetea wanyonge. Nataka kwenda kwa hii ajenda ya Matiang'i. Nasema Matiang'i anang'ang'ania kiti. Sasa mimi nauliza, aking'ang'ania kiti kwani alikuwa wapi? Alikuwa wapi ya kung'ang'ania kiti? Sasa hii nasema ati anataka kupewa kiti. Kwanza sisi mwenyewe tunajua viongozi, sisi tunajua viongozi wakina Babu Owino, wakina Katembea, wakina Sifuna. Sisi hao ndio tuna maviongozi wako. Tena kesho nitakuja nikiandika majina zao viongozi wakina Martha, wakina sijui huyu, watu ni wengi maviongozi. Nitaandika kesho kwa karatasi, nitamwambia viongozi tutatakana tupe kura. Sisi tutachaguana tu watu wengine kwenye walijificha huko US sijui wapi, but Matiang'i, kwani yeye alikuwa wapi? Sisi mwenyewe nyinyi majenzi mkisema mambo ya Matiang'i mtaona vile hii nchi itaharibika. Mkisema mama tafadhali Ruto aendelee tu.
Kuliko Matiang'i. Fadhali Ruto aendelee, aendelee na kazi, aendelee. Wakati alikuwa yeye mwenyewe alienda kuweka Wajaluo River Yala, alikuwa wapi? Sisi mwenyewe bado hiyo uchungu tuko nayo, tuko nayo hiyo uchungu, tuko nayo.
Hata Ruto aliua watu Kiambaa, mbona mkuongea hiyo?
Wewe kuja uongee kama unajua kuongea. Wewe kila mtu anaongea yake wewe. Hata kama Matiang'i sisi tutampea kura, alikuwa wapi? Alikuwa wapi wakati anajitokeleza? But anajitokeleza. Sisi mwenyewe tunajua maviongozi wako hapa. Tena kesho ndakuja nikiandika majina za viongozi tutapea kura. Sisi tutachukua na mtu mwenye ameshajifita huko, but yeye mwenyewe anataka kwanza asimame MCA. Matiang'i asimame MCA. Wanawake wote nikwambie nyinyi ma Gen Z. Mkijifanya hapa bati nyinyi ma vijana mnataka kutupea watu mwenye wamesaa pora hii nchi, wamesaa jifita huko, tutakubali hiyo maneno. Sisi mwenyewe kama wamama, kama wababa, kama wanaume, sisi mwenyewe tunajua uchungu tumepitia. Sisi mwenyewe tunajua viongozi mwenye bado wanatutetea hata kama saa hii. Wakina Sifuna bado wanatetea wana Kenya. Wakina Babu Owino bado wako hapa. Sisi mwenyewe nitaandika listi, mtaona listi wa viongozi tutapea. Huyu mpaka huyu Virgin sijui Willy, huyu kijana Malua huyu. Hao watu ndio watu wa viongozi tunajua, wakina Martha Karua. Hawa ndio viongozi tunajua. Sisi tutachukua tu mtu from where but tunasema kati Matiang'i. Huyu alikuwa wapi? Mzaindi anajitokeleza alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Sisi mwenyewe tuko na kesho, nataka kuandika listi kubwa. Maviongozi mwenye wamesha tetea wana Kenya, maviongozi wamesha tetea hii nchi. Sisi tunajua tutaandika jina, mtaona. Si mtu atatoka from where ati yeye anataka kusimama. Kwanza asimame MCA, aende MP kwanza ndio tuone kiongozi yake kwanza. Asanteni.